Thank you, thank you. Your Excellency, our Deputy President, Honorable Kindiki, Your Excellency, our Governor, Nakuru County, Mheshimiwa Susan Kihika, I like calling her Wakarura, ninapenda hiyo jina sana. Mheshimiwa wetu wa Molo, Mheshimiwa wetu MCA wa Elburgon. Wacha tu niseme Nakuru County Executive and Nakuru County Assembly, wote ambayo wako hapa, viongozi wa makanisa mbalimbali, viongozi, mabishops, mareverends, wote familia ambaye wameathirika, wananchi wote wa Elburgon, Mwathani Orogocwo. Ninachukua hii nafasi yangu ya kwanza kutoa risala za rambirambi yangu mimi mwenyewe kama lete rambirambi pia ya kaunti mzima kwa mambo ambayo ilifanyika kwa njia ya ajali. Ninachukua hii nafasi kusema kwa familia ambayo imebaki kwamba Mungu ataenda kuwasimamia. Kitabu ya Mungu inatuambia wale wote ambaye wanatumainia kwa Mungu wanazungukwa na milima ya security. Kwa hivyo Mungu awapatie nguvu, awapatie neema na tumshikilie Mungu vile tulihubiriwa na mchungaji wetu hapa. Alisema, asante sana mchungaji, umejenga roho zetu kwa njia ya spiritual. Tujichunguze sana, tusiishi katika ulimwengu tukifikiria pengine tutakaa milele. Hiyo sermon yako imenijenga mimi mwenyewe. Kwa hivyo tunasema asante. Your Excellency the Deputy President, thank you, thank you so much for having that time to be with us today. This is the saddest day in Nakuru County. Hii ni siku ambaye imekuwa kama kupoteza madada zetu na mandugu zetu na hata watoto wetu kwa njia ya ajali. Nataka kuunga mkono na Mheshimiwa MC, barabara ambaye inatufanyia kazi wakati hiyo barabara ingine, the main road, kule imeleta shida. Your Excellency, the Deputy President, hii daraja ambaye tunaongelelea ni daraja ambaye imechukua maisha ya watu wengi sana. Kwa hivyo tunaomba ukiondoka leo, please, tungefurahi sana kusikia kuna maengineers wamefika hapo, waangalie ni nini inaweza badilishwa, tukingojea barabara yote itengenezwe, lakini hiyo daraja imechukua maisha ya watu wengi sana. Kwa hivyo tunaomba tu serikali iangalie kwa umakini, waandike report, ndio pengine katika hiyo report tunaweza suluhisha mambo ya hiyo daraja. Ninaunga mkono mambo ya mashamba kwa watu ya Kasarani. Ninakumbuka sana and I want to believe our governor pia anajua kwamba wakati tulipokuwa na mkutano kubwa kule Elburgon, our president alipromise kwamba atasend watu ya Kasarani na the other slums. So ninaelewa hiyo president akishasema na deputy wake yako hapa leo, tunataka itekelezwe kama vile hiyo ingine imetekelezwa. Na ninataka kusema tukae kwa amani. Mambo ya kabila ni edi kwenda, mnajua hivyo. Mimi mambo ya ukabila sipendi. Your Excellency, katika Nakuru County, we have 11 sub-counties na it is a serious cosmopolitan county. Na sisi wote tumeunganika kama watu ya Nakuru kuwa kitu kimoja. That is why I was even elected. Si ati nilipigiwa kura na kabila langu peke yake. Nilipigiwa kura karibu 502,000 votes kutoka Nakuru. Na hiyo haikutoka kwa kabila langu peke yake. Watu ya Molo walinipigia kura. Nataka kuchukua hii nafasi kusema watu ya Molo, nyinyi ni wapendwa wangu. Watu ya Nakuru County kwa ujumla, vijana, kina mama na wazee na wachungaji, mlinipatia heshima kubwa na nataka kusema asanteni sana kwa upendo wenu. Ningewasihi tu tuombee mambo ya amani katika nchi yetu. Hii Nakuru sasa kuna amani ya kutosha na we want to sustain it, na hatutaki siku moja mtu mmoja tu akuje na mambo ya uchokozi kusema hii hii. Sisi ni kitu kimoja tukiwa watu ya Nakuru. Kwa hivyo tuishi katika amani, tupendane, tufanye bidii kwa kazi yote. Serikali yetu, mambo ya SHA tujiandikishe, mambo ya kukua Mkenya ama registration, muende kwa chief ama DC muhakikishe kwamba umejiandikisha kama mwananchi wa Kenya. Hiyo 300 ambayo ilikuwa imewekwa imeondolewa. Na ukiapply leo kitambulisho yako katika online, unapata kitambulisho yako kwa siku 10. Kwa hivyo usipoteze wakati, vijana ambaye wako hapa, chukueni vitambulisho. So nataka kusema asanteni sana watu jirani ambaye mlikuja kusimama na mafamilia, asanteni sana, hamkuchoka. Mimi pia niliweza kuleta usaidizi yangu ingawa haikutajwa, lakini Vile haikutajwa nitatoa ingine. Kwa hivyo nitamuona chairman baadaye tena kupatiana shilingi 100,000. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tumpigie makofi Mheshimiwa Chelule. Kumbe mchungaji, ni kama ulifanya vizuri kuongeleshwa usahau kutaja. Sasa tumepata ingine 1,000. Asante sana Mheshimiwa Liza. Speaker of the County Assembly of Nakuru, Bwana Kairo, tumpigie makofi. Your Excellency, pia tuko na kijana wetu wa area hii ya Remi ambapo anafanya kazi kwa ofisi ya former President Uhuru Kenyatta, tunamuita Dan Mwangi, tumpigie makofi. Na Your Excellency, kuna mwingine huwa anataka kuninyang'anya kiti lakini alijaribu 2017 nikanyorosha yeye, sasa amerudi nitanyorosha yeye bado. Lakini rafiki yangu sana anaitwa Engineer Tetemesha. Tetemesha, umetoka? Yes, tumpigie makofi. Sisi wote hata tukitafuta kiti sisi sisi ni marafiki, na naomba pia nyinyi msikue maadui. Your Excellency, kukumbusha tu ya mwisho, kama unakumbuka wakati nilikuja kuona kwa ofisi immediately after umetawazwa kuwa Deputy President, nilikuambia kuhusu police station yetu ya Elburgon hatuna gari ya polisi, na ukaniambia kwamba wakati program inakuja ya leasing ya police vehicles utatusaidia. So tafadhali nakukumbusha tu police post ya Elburgon hatuna gari ya polisi, na police post ya Mariashoni pia hatuna police post, hatuna gari la polisi, na najua utasema hivyo na mambo itakuwa mazuri. So kwa heshima kuu, na naomba sasa nimkaribishe gavana wetu na rafiki yangu Mama Twins, Her Excellency Susan Kihika, the Governor of Nakuru City and County. Nimkaribishe kwa makofi.
Asante sana Mheshimiwa wetu wa Molo. Your Excellency the Deputy President wa Republic of Kenya, Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki, the area MP, our member, our Nakuru County MP, Mheshimiwa Chelule, all the members wa Nakuru County Assembly led by our member of our local, our area MCA, Mheshimiwa Njuguna, clergy led by Bishop Mbogwa, whose sermon was very good a few minutes ago, na clergy wote, from the bishops to the reverends to the pastors to the deacons and everybody, na familia zote, nikianza na familia ya Jacinta Wambui Waweru, familia ya Paul Shege Mwangi, familia ya Nixon Mbano, familia ya Tabitha Muthoni, familia ya Penina Wambui, familia ya Samuel Mboro Njasho, familia ya Pauline Kerubo washapeleka mwili, na familia ya Felix Onyango who as well wameshapeleka mwili. Niwaletee rabirabi zangu za familia yangu na za Nakuru County in general. Niseme pole sana sana sana, ni maneno ya kuhuzunika sana, especially given how fast na quickly hii ajali imetuletea vifo mingi katika hii area. So tuseme tu Mungu awafariji, Mungu awabariki, Mungu awapee nguvu, na in a very special way, Your Excellency the Deputy President, niko na huzuni sana pia kuona a lot of students wenye wameaga katika hii accident. Tuko na Nixon Bano Mwaura mwenye alikuwa mwanafunzi hapa Elburgon DEB. Tuko na Penina Wambui, Elburgon DEB. Paul Shege Mwangi, a student alikuwa at an attachment, na Felix Onyango alikuwa Sigalagala College. So from that you can see ni watu wachanga sana wenye naturally, ordinarily, hopefully we should not be burying today. But here we are. Your Excellency, naweza taka kukuomba ombi moja. I know we are government together, but sometimes nguvu yetu kama county sio kubwa sana. But I In remembrance of these students, tumeona sana hawa watoto wa Elburgon DEB wakiwa wakitembea kwa barabara on the way home, wakirudi shule, wakienda shule, na ni wengi sana by the way, Your Excellency. Ni shule iko na over 1,200 students. Kwa hivyo ni shule ina perform vizuri, kwa hivyo wazazi wanapenda hiyo shule. Perhaps, Your Excellency, if you are able, you can help we lobby kidogo, we get one bus that could be added to Elburgon DEB, basi ya shule isaidie kutoa hawa watoto. Kwa sometimes naambiwa hata kukiwa na Nissan ama hizo matatu, sometimes hawataki kubeba watoto, so wanawachwa sana, so they have to walk a lot. So that would be very helpful kwa hiyo shule ya Elburgon DEB and in honor of these students. Pia Your Excellency, roho yangu iko, I'm very touched na vifo zote, lakini pia nimefeel in a very special way ya hii Tabitha mwenye amewacha mtoto wa miezi 6. And as a new mother myself, I cannot even imagine. So ningetaka tu